Mobeto ndio kufa na kozikana. Ameposti hapo kwamba anaipenda hiyo ngoma. Katumiwa muda, sikiza mama mtu hiyo.
Eh?
Ah. Amjui kitu nyie.
Wengi wanazungumza kwamba Harmonize ameona upepo hana, ndio maana ameamua apitie upepo wa Mobeto aliyetoka kimapenzi na Diamond.
Wamwache Harmonize afanye mziki. Sawa bana. Mbona bosi wao anabuma kila siku mikoani kwa mzungumzie? Huyo Chimama mbona wewe ukienda mbona umoja kuhusu bosi wake? Alafu na wewe PTV nakuonya vile vile. Ukienda kwa Chimama, achana mambo ya Harmonize. Achana mambo ya Harmonize. Sawa? Baki na mwambino wake.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Nimeona Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto anasema kwamba ameikubali kweli kweli ngoma ya Sijalewa ya Harmonize. Wewe unaizungumziaje?
Alewi kweli BFF wake uongo? Imeisha hiyo. Sasa mpaka Mobeto amesema ngoma ameikubali, maana yake ameshajua kabisa kuna watu wataka kuharibu mchele wao. BFF huyo kamtetea BFF mwenzake. Alafu mtu anakuja nya, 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 nya. Mange Kimambi amesema nimenyosha mikono juu. Makonde wewe nimenyosha mikono juu. Baki na Mobeto wako. Mange kamwambia Harmonize nakupenda sana na mikono juu nimenyosha.
Mange huyo.
Umeshindikana wewe kuna jambo lako. Yuko kimya Mange sasa hivi. Harmonize kile anachokifanya Mange amekaa pembeni, unaona? Wewe unacheza na Makonde wewe. Harmonize. Ah. Chukua hii. Mobeto ndo BFF wetu. Mobeto tuna collab naye. Mobeto ndo mtu ambaye tunamwaza maisha yetu yote. Mobeto ndo kufa na kozikana. Imeisha hiyo. Ameposti hapo kwamba anaipenda hiyo ngoma. Katumiwa muda, sikiza mama mtu hiyo.
Eh?
Ah. Amjui kitu nyie.
Mobeto ana ngoma kwenye simu.
Kariakoo joto kali, jasho kali, mnaojoji watu vitu vya hovyo hovyo. Jibu ni kwamba BFF ngoma kasha isikiliza. Na BFF ngoma wakati watu wanatema madeni, BFF yuko pembeni. Kwa anaijua vizuri ilivyoanza beat, ala, vocal na keyboard anaelewa.
Kwa hiyo wakati Harmonize Harmonize akiwa studio maana yake BFF alikuwepo
Isha hiyo. pembeni na maua yake. Kwa nini unafikiri juzi kati alivyokuambia BFF zawadi yako ameenda kuichukulia wapi? Amjui za ndani.
Hivi kuna wengine wanaumia hapa Harmonize kuwa karibu na Mobeto.
Sana. Wa kwanza Mange Kimambi, ndio maana amenyosha mikono juu.
Nimesaluti mimi.
Mange Kimambi anakuambia Makonde wewe umeshindikana, baki na Mobeto wako. Namtetea mwenyewe ongea kitu sasa. Wewe unaonekana taila. Kila ukimkandia Harmonize, usema labda Mobeto atakaa kwenye media ongee. Kimya. Ndio kwanza na DM Harmonize, safi BFF. Wewe unapiga kelele. Mwenzako anaingia DM, safi. Mange Kimambi anachonga. Yana anawaaminisha watu duniani kwamba Makonde ana force, kumbe watu wanachati, wanaelewana, wanapeana maua Konde Gang, wanapiga wako studio. Sasa je?
Wengi wanazungumza kwamba Harmonize ameona upepo hana, ndio maana ameamua apitie upepo wa Mobeto aliyetoka kimapenzi na Diamond.
Hao watakuwa hawana akili. Yaani Harmonize sana upepo.
Kwamba Harmonize upepo umeisha, sasa hivi anatafuta kwa Mobeto.
Wewe ukishakuwa na rais upepo unapotea. Ukishakuwa na rais upepo unapotea. Hao wanatumia tekno za mchongo. Au timu chafu.
Labda kwenye haya mahusiano ya BFF Harmonize na Mobeto, nani anaweza kaenda viral zaidi lakini pia kupitia hii ngoma ya Sijalewa?
Nini?
Nani atanufaika kati ya Harmonize na Mobeto kwenye mahusiano yao? Mambo ya BFF hayo.
Sasa kuna mapenzi mkishakuwa pamoja wote mnanufaika. Eh? Si wote mnapeana utamu au? Wewe vipi? Kama mali Mobeto anayo hela. Harmonize naye ndio kama hivyo tena.
Hakuna tegemezi hapa.
Kwa hiyo Harmonize akitaka milioni 100 kwa Mobeto anapata. Mobeto akitaka milioni 200 kwa Harmonize anapata. Ndio mapenzi hayo. Sio unachunwa wewe tu.
Hakuna tegemezi hapa.
Ah ah. Wewe tu hata nikitaka bando unipi? Sio kweli, nakupiga chini. Maisha sasa hivi ni lazima tusaidiane ujue. Hata mwanamke unayeoa sasa hivi, huwezi kuwa mwanamke kama shati. Ana mipango. Hata msimu kwenda shamba kwenda kuzoa korosho hawezi. Timu. Okay. Kwa hiyo hapa Mobeto na Harmonize kama hiyo, yani ngoma ikitoka pap. Hasa hasa Mobeto ndo anaenda mjini. Tunamleta kwenye mziki, kwenye kiwanda cha mziki. Anakuja kuwa mama Lady Jaydee.
Mobeto. Kwa sababu hamna mpaka sasa hivi. Wote wanatuonesha onesha onesha mapaja tu. Sasa jadusha maana kuonesha paja.
Mambo ya Sijalewa ndio wanazidi kwenda viral zaidi.
Na huyo Bongo Nyoso namuonya aache uchambuzi wake wa hovyo. Nadhani bosi kashanielewa hapo.
Konde Boy anasema kwamba tunaanza usiku.
Na mchana pia. Hao si ndio warogo usiku na mchana hao. Mchana amelala, usiku ameenda kuchukua clip, amepost. Chimama naye amepost. Angalia Chimama amepost hapa hata watu 20 yani. Wamwache Harmonize afanye mziki. Sawa bana. Mbona bosi wao anabuma kila siku mikoani kwa mzungumzie? Huyo Chimama mbona wewe ukienda mbona umoja kuhusu bosi wake? Alafu na wewe PTV nakuonya vile vile. Ukienda kwa Chimama, achana mambo ya Harmonize. Sawa? Baki na Mwambino wake. Kama Mwambino ampi hela, apati hela, basi abaki na bosi wake, amzungumzie Mbosso, amzungumzie Zuchu, amzungumzie Marioo, amzungumzie Rayvanny, atapata maokoto. Kwa sababu wewe unavyoenda kwake anamtukana sana bosi wetu. Ameposti upumbavu. Yaani Bongo Nyoso kaposti naye kaposti vipi? Maana yake huyu na ile channel lao moja.
Nimeona hapa comment yako hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Umeweka comment yako baada ya Harmonize kuachia, baada ya Harmonize kuposti Sijalewa. Comment yako hapa inasema ewa.
Awaambie ukweli ama mavungululu hawa. Wewe unalipwa kodi na mwanaume mwenzako unamsema Harmonize. Unalipwa mshahara 300,000 Bongo Nyoso unamsema Harmonize. Wewe una akili wewe? Nenda kwenye kama wewe PTV, TV ya kwako, online ya kwako. Una haki ya kufanya kile chochote unachokitaka wewe. Wewe utumwi na mtu. You know what I'm saying, my friend? Maokoto ya kwako mwenyewe. Sasa wewe una bosi wako kutimua kazi. Unavyomzungumzia mtu vibaya, wewe hujui kama boss team Harmonize, hujui kama team nani, kama boss team Wasafi, hujui kama boss team yao, hujui. Wewe unaponda tu. Msanii akienda kwa boss bana, kijana wako mimi sitaki kumuona. La sivyo usinizungumzie hapo. Wewe una kazi PTV. Walinde ugali wao. Kwa nini unapenda penda kulopoka lopoka vitu vya ovyo? Ugali sio sasa hivi, ugali ni baadaye. Familia zitakuwa ziende shule, ziende chuo, wapate kazi zao. Lakini unamwona mtoto analenga chuo darasa la kwanza unaokosha maliza. Wakati mtoto darasa la kwanza anataka aende chuo huyu. Wewe unamwona amefika darasa la sita unakosha maliza, unatukana watu. Kumbe watu wanakusaidia mtoto aende chuo. Umeelewa sio? Mimi Harmonize sio kama maokoto tu. Sawa, lakini kuna mambo madogo madogo ya kwangu yanaenda. Umeelewa sijui? Simu moja tu. Mimi nafanya mambo yangu kiurahisi. Kwenda Harmonize kipindi kuna Magufuli, simu moja kama Magufuli Harmonize anafanya mambo yake kiurahisi, si ndio? Hivyo, kwa hiyo unavyoishi na watu sio mpaka wakupe pesa. Pesa sio kila kitu kwenye dunia. Sawa? Issue ni uaminifu, upendo. Umeelewa sijui? Na kuaminiana. Unawezekana usiwe na pesa lakini una watu mjini. Hao watu ndio ambao wanakusimamia na maisha yanaenda.
Nazidi kuzungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu mambo ya mziki wa Harmonize. Harmonize baada ya kuweka wazi kwamba kuna ngoma inaitwa Sijalewa, hiyo hapo, na mambo mengi yanazidi kuwa mambo ni mazito kweli kweli huko unavyoona, mambo ni moto kweli kweli. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hii ni PTV Tanzania. Mambo ya Sijalewa ndo kama hivyo. Neno moja kwa meneja Jembe ni Jembe, meneja wa Harmonize.
Jembe ni Jembe. Shout out. Kazi yako tunaiona na tuione Konde Gang tu. Kuanzia serikali wanaona utumishi wako wa kazi, wafanyabiashara, mawaziri, wabunge na makampuni mengi na hisi atakuhitaji soon ukayasimamie. Piga kazi bro. Msimamie dogo vizuri, msimamie dogo mpaka tutoe zile ndevu zote za anko zile kibaki kipala tu. Wewe ndio tuache. Kwa hiyo Jembe ni Jembe, piga kazi, tuko pamoja na wewe, tuko nyuma yenu. Hatuwezi kuwasaliti. Tuko na nyinyi, msimamie dogo. Dogo akili yake iko kwako, dogo moyo wake uko kwake, dogo moyo wako uko kwako. Msimamie, endelea naye hivyo hivyo. Harmonize wa miaka 5 wa nyuma, Harmonize wa miaka 6 huyu, wewe ni bonge la management. Unatakiwa yani Jembe anatakiwa mfano wa kuigwa. Management kama ya Jembe, naudia tena na nukuu tena, zikipatikana wanaume kama wa pale 10 tu kwenye mziki wa Bongo Flava, PTV, hata wewe unachukua ajira kubwa sana.
Kwa hiyo wapinzani chali.
Harmonize akifanya kitu wao ndio wanaanza kumchambua. Wasanii wao wakifanya kitu wanaficha ficha matabaka matabasha yao. Nikwambie kitu. Upande ule kule. Ule unajua kule nini kinachoendelea?
Jamani, comment hapo chini upande wa pili kuna
Swali dogo tu. Huu mwaka utoka uishe. Ehe. Anko ameenda kupiga show Ulaya lini?
Anko.
Eh.
Jamani, comment hapo.
Pata simu ya kwenda kupiga show Ulaya?
Kwamba Bigi kaenda Ulaya hajaenda.
Kama namuita Bigi mimi najitia bati tu. Kashapata hiyo show.
Kama ameshapata simu za promoter kama hao? Ana ukubwa gani yeye? Ana namba zipi mwaka huu? Kuanzia kuandika, mziki, video, ala, instrumento, kila kitu. Makonde kampita. Ukiangalia visa imechafuliwa sana na nani? Nje. Sio Makonde? Na kuuliza wewe PTV, Visa card ya Makonde imechafuka sana mwaka jana na mwaka huu.
Visa card hiyo.
Sio Tanzania, Ulaya.
Ruti.
Ruti anaenda na rudi, anaenda na rudi, anaenda na rudi, anaenda na rudi. Mpaka wazungu wanamchoka. Bana wewe nenda tu basi, tunashindwa kusaini sisi. Yeye amechafua lini? Mbeya, Arusha, Sumbawanga, Mtwara, Songea. Kuishi na hii. Jembe ni jembe, shout out. Piga kazi mzee.
Shukrani sana meneja Dingano. One love.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock, hey baba, hip hop banjo, yeah.